Waswahili wanaamini watoto ni baraka, lakini kwa Radhia Solomon imekuwa tofauti, kwani baada ya kupata pacha wanne anajikuta kwenye mtihani kufuatia kupewa talaka na mumewe Famii Sulemani, kwa vile alianza kuomba msaada kwenye vyombo vya habari baada ya kujifungua bila kumshirikisha. Famii mwenyewe amekiri kutoa talaka hiyo baada ya kuumizwa na kitendo cha mkewe kuomba msaada wa kusaidia kulea watoto hao wakati yeye na familia yake wana uwezo wa kuhudumia watoto hao. Upendo Michael amefuatilia suala hilo.
Hapa ni Magomeni Mapipa, mtaa wa Idrisa, jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo nyumba anayoishi mama aliyejifungua mapacha wanne maarufu kama Radhia. Na tumefika hapa kubwa ni kufahamu kile kinachodaiwa kuwa alipewa talaka miezi mitatu baada ya kujifungua. Miezi mitatu hali ilikuwa ni furaha, lakini sasa Radhia amekuwa mtalikiwa, lakini mwenyewe anapeleka lawama kwa mume na familia yake ya kwamba ndiyo sababu ya talaka hiyo.
Mi swala la talaka hili nilikuwa yani nalijua lipo kwa sababu ndugu zake wenyewe walikuwa wananiambia kwamba utaachwa. Hata hiyo siku nilipopokea simu kwa dada yake akaniambia utaachwa muda wowote. Yaani kwanza hatukutaki. Ugomvi tuseme migogoro ambayo ilikuwepo kuhusu swala la kutoka kwenye vyombo vya habari. Kipindi kile nilivyo yani walivyotolewa katika vyombo vya habari kwamba tunahitaji msaada wa watoto. Yaani akawa anasema kwa nini misaada imepitia kwangu au kwa nini imetolewa namba yangu. Yeye alikuwa anataka misaada ipitie kwake.
Mara tu baada ya kuzungumza na Radhia, mama wa mapacha wanne, nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Idrisa, kata ya Magomeni, ambaye ameweka bayana kama aliwahi kupata malalamiko kutoka kwa wanandoa hawa wawili.
Bahati mbaya, bahati nzuri, sijawahi kupata migogoro yao, hajawahi kuniletea taarifa. Tu ya awali nilikuwa nimeipata ni hii ya yeye kujifungua watoto hawa wanne. Katika ujio wangu ambao nilikuwa nakuja kama mwenyekiti au kama ni wakazi wangu katika eneo, nikawa nasikia maneno madogo madogo kutoka kwa yeye huyu binti kwamba ana migogoro na mumewe, hajaridhia yeye kuomba misaada mbalimbali kuhusiana na watoto wake. Mume akawa hilo jambo kidogo haiko pamoja nalo.
Kutokana na maelezo haya, tunalazimika kumsaka baba wa pacha hao wanne ili kujua upande wake juu ya yale yanayotumiwa kuyafanya.
Bado ameenda kuomba misaada kwenye media, kwenye vyombo vya habari, hajanishirikisha, hajanishauri, kaamua yeye kama yeye na mzazi wake. Still hilo swala sijalipenda, lakini bado sikutaka ombe msaada kwa sababu mimi familia yangu inajiweza, inajimudu. Wale watoto wamelipokea kwa moyo mmoja. Watoto wamechukulia ni kama ni baraka, lakini wao wanalichukulia hili swala kama hawa watoto ni kama matatizo.
Hatukuishia hapo, bali tukafunga safari hadi ofisi za ustawi wa jamii wilaya ya Kinondoni kufahamu nafasi yao katika kuwasaidia wazazi wanaojifungua mtoto zaidi ya mmoja.
Tunahakikisha huyu mama hawa watoto awalee kwenye usalama pale alipo. Kwa hiyo tunawatumia ni wadau au rasilimali zilizopo kwenye halmashauri yetu.
Wakati ndoa ya Fami na Radhia walibahatika kupata watoto watano ambao wanne ndo mapacha waliopatikana miezi mitatu iliyopita, waliosababisha kufarakana kwao badala ya kuwa baraka miongoni mwao. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.